Okay, inakuwaje mtazamaji wa Syli Classic? Asante kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment. Mambo yanakuwa fresh sana kama tayari unakuwa na sisi kwa sababu hii ndo home of entertainment, si ndio eh? Mimi naitwa Jay Waladha, tupo hapo kwa sababu ya exclusive moja tu nzuri sana ambayo utaenjoy ndani ya dakika kadhaa hivi, si ndio eh? Asante mwanangu anaitwa IM Kasa, mimi naitwa Jay Waladha. Yo, tupo na the best DJ bana. Mambo vipi bro?
Bana, fresh kama kawa.
Kama kawaida. Karibu sana Bukoba.
Bana, shukrani.
Bana, saizi imekuwa Bukoba imekuwa kama nyumbani saizi, mwaka upiti haujafika. Kuna kipi ambacho watu hawezi kukijua wewe na watu wa Bukoba?
Nadhani labda ni ukaribu, kuja kufanya burudani nzuri, yeah, na ndio maana mara kwa mara niko huku. Yeah.
Tunategemea nini leo? Kwa sababu tunajua utakuwa The Mint pale na shughuli itakuwa kubwa, kitu ambacho watu wanategemea ambao wanaingia The Mint, watu wa Bukoba wanaopenda burudani na mashabiki zako, kitu gani tunakitegemea?
Pale tutegemee tu burudani ya kitofauti, lakini ni hiyo hiyo tu ya kila siku. Yaani ni ngoma tu pale kali, mwanzo mwisho na kati, lakini tu ni ngoma ambazo zinapigwa na RJ the DJ na kwa utofauti zaidi. Yeah.
Tunaona pia uko karibu na baadhi ya ma DJ pia kama DJ Mami na ma DJs wengine. Kutakuwa kuna project ya kwako mwenyewe ambayo wewe unakuwepo, kwa sababu tunaona unawapushi sana.
Kikubwa ni kusaidiana tu kufikia malengo, kwa sababu wengine wanategemea ukishakuwa na jina ndio unakuwa mtu mkubwa. Unaweza kuwa hauna jina lakini ukawa ni mkubwa pia kwa namna yako, kwa staili yako. Kwa hiyo ukishakuwa unajiona ni mkubwa, unaweza ukawapush wenzio pia, sio mbaya, ili wote muweze kufikia malengo. Kwa mimi ninachokifanya ni kuwa tu pamoja na watu ambao wako nyuma yangu, tuweze kusogea pamoja tufikie malengo.
Sasa hivi imekuwa kama kuna show za ma DJ zimekuwa nyingi sana. Yaani tofauti na wasanii. Wasanii kama soko lao limekufa kufa kiaina fulani hivi, tumebaki nao wachache. Kwa nini sasa hizi ma DJ mmeamua kuingia kwenye chat? Kwa sababu naona shows nyingi, nikiangalia ratiba yako ya Instagram ambayo umeposti una shows nyingi sana, kuna Kahama, kuna Mwanza, kuna sehemu nyingi sana. Wasanii tunaona kama wametulia hivi. Ina maana nataka kuniambia upepo umehama sasa hizi, umehamia kwa wasanii, kwa ma DJ?
Unaweza ukasema kwamba unajua zamani ilikuwa watu wanapenda wakienda kama kwenye show, kwenye event kuona wasanii wanaimba na nini. Sasa ile inakuwa kwamba wasanii wanahitajika kuwa katika event kubwa ambazo zinafanyika uwanjani na nini, alafu na sehemu ambazo za klabu, za bar wanahitajika ma DJ kwenda kutoa burudani. Na ndio maana hata unaona sasa hivi show za wasanii kwenye klabu si nyingi, kwa sababu wasanii show zao nyingi wanazifanya uwanjani, wanafanya kiukubwa zaidi. Na ndio maana kwa Mungu amesaidia na sisi ambao tuna vikazi vile udogo kupiga piga nyimbo mbili tatu, tunakuwa tunapata sasa kama hizi. Inakuwa sio kama tena zamani kwamba atakuja msanii huku ataenda kuimba klabu. Msanii huku lazima atakija uwanjani au akija kuna event kubwa. Yeah.
Sawa. Sasa tukifuatilia muziki sasa hivi, wakati tunamaliza maliza, tukifuatilia muziki sasa hivi kuna kama matabaka hivi. Na hiyo haikwepeki kwa kila mtu ambaye anafuatilia muziki. Hivi RJ unapokuwa kwenye club tunategemea kusikia nyimbo zote au bado pia kunakuwa kuna team na kule?
Sasa mimi ni DJ, mimi ni DJ tena nikileta utimu na kwa hizo haiwezi kuwa sawa. Yeah, mimi ni DJ napiga nyimbo zote, timu ya huku, timu ya huku, ili mradi tutoto furahi, tucheze burudani, tupate muziki mzuri. Yeah.
Moja kati ya watu ambao ni waanzilishi wa Wasafi ni wewe hapo. Na tukizungumzia Wasafi ina maana tunazungumzia RJ na Diamond Platnumz. Mkiwa kwenye show kunakuwa kuna vitu ambavyo tunaviona kwa Diamond wakati huo ukiwa DJs, unaweza kuna vitu vinaenda along, unaona kabisa anazungumza na imekuwa kawaida yake, hata akiona taa na nini imekuwa hivyo, mtu hata atamsema pale wakati ameshika mic hivi. Kama akikutaja kama kuna vitu havijaenda sawa inakuwaje? Na baada ya hapo mkikutana mnazungumza nini? Tushie na sisi.
Ile sasa ni challenge ya kwenye kazi, na ni bora mtu anakuambia pale sababu mnamaliza pale pale. Akikwambia pale unakuwa umefahamu, lakini akisema akwambie baadaye utaweza kufahamu kitu gani ulikosea. Umeelewa? Na kila kazi ina changamoto yake. Kwa hiyo katika kazi yangu ninayofanya hiyo ni changamoto moja wapo ambayo mimi naweza nikawa nakosea, ananirekebisha pale, na yeye huwa anaweza kawa anakosea akaona hapa nimekosea, lakini kwa sababu tuko mbali, mimi niko nyuma, yuko mbele, yeye mwenyewe anajua hapa nimekosea, kuna sehemu nilikosea pale, huwa anasema mwenyewe pia. So katika kila kazi changamoto ipo.
Tunategemea labda na sisi Kagera kukutana na Wasafi Festival, kwa sababu pia wewe una uwezo wa kuizungumza hiyo, na kama ukizungumza inapita kwa sababu ni Vice President. Tutegemee kuiona Wasafi Festival huku kwa sababu watu wanamisi vitu kama hivyo kwa huku, kwa hapa Bukoba.
Sasa kwa Wasafi Festival sasa hivi hatujaigusia bado, kwa sababu pia Gonjwa linalotukabili sasa hivi la corona ndo kama kwetu tunaweza kaa ndo linaishaisha au limeshaisha, lakini sehemu nyingine ambayo halijaisha. Kwa lazima tu tuangalie tunafanya namna gani ili tuweze kujikinga. Hatuwezi tu kwa sababu tumeruhusiwa kufanya matamasha ndo tukafanya siku hiyo, lazima tuangalie utaratibu na nini, kila kitu kikaa sawa, basi nadhani utaratibu zitafuatwa na tunaweza tukafika pia huku.
Simba bwana, wadada wameolewa sana, Kwendelini kaolewa, Esma kaolewa, Simba bado hajavuta pale. Wewe tayari una mwanamke, Simba bado hamna story yoyote ambayo unaweza tukashare labda ambayo wewe unaweza ukawa unashare naye, kwa sababu watu wanafuatilia sana sasa hivi mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinaweza kikaendelea.
Ndoa, mtoto ni jambo la heri, alafu unaweza ukawa unalipanga na Mungu pia analipanga. Kwa akilipanga Mungu nadhani linakuwa ni sahihi zaidi. Kwa hiyo nadhani muda wake sahihi ukifika, yeye atavuta jiko na atakuwa na mke halali. Yeah.
Hamna chochote unachomwambia labda bro unachelewa bana, mambo kama hayo sio poa.
Sidhani hata kama mimi pia aliniambia. Unaweza nikamwambia, lakini kwa yeye akawa bado hajaona kama anachelewa. Kwa hiyo muda mwafaka, kila mtu ana muda wake mwafaka. Kwa hiyo yeye akiona muda mwafaka inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kumlazimisha. Yeah.
Sawa. Sasa hivi RJ ni DJ lakini bado ni presenter, tunajua hilo pia. Kuna baadhi ya vitu huwa anapia, lakini RJ pia huwa ni mwigizaji. Ukikutana na changamoto hivi, yani kwamba unawezaje ku maintain hapa na hapa, kwa sababu kuna watu sasa hivi ni upcoming wanachipukia, wanakuwa na vitu vingi, lakini akipiga hesabu anaona nikiwa na vitu vingi kuna sehemu nitafeli. Unamshauri nini? Kwa sababu wewe ni moja kati ya watu hauna kitu kimoja, una vitu vingi tunafanya.
Ni kuvifanya tu kwa wakati, kumanage muda wako vizuri na nini. Pia kumwomba Mungu, Mungu ndo anakupa wepesi kwa kila kitu. Angalau pia changamoto zipo nyingi sana. Unaweza kama kuja Bukoba huku afu kuna watu wa movie wanakutaka kule Dar es Salaam. Kwa hiyo inatakiwa tuwe muda wako una manage vipi, na pia kwa mimi huwa silali sana. Kwa sababu ukiwa unalala sana pia kazi haziwezi kuwa zinaenda. Kama utakuwa unaamka japo saa 12 asubuhi unaenda unashuti masaa 3, kutoka hapo unaingia unafanya hivi, unarudi kazini unasimamia mambo ya kikazi, unarudi unaenda, yani hivyo, yani hakuna kitu ambacho hakiwezekani, wewe tu ku maintain muda.
Tumalizie hili hapa, Wasafi FM Bukoba Kagera inasikika lini? Kwa sababu naamini bro kwamba huku mna mashabiki wengi sana, na sisi ni watu ambao tunapita mtaani, unaweza ukawa unafanya kipindi kile kitajwa ni Wasafi, kile kitajwa ni Wasafi, lakini radio hatuisikii mpaka tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa huku tunaiwasha lini? Kwa sababu huku kama kuna kuaga kuko mbali. Sasa wewe ushakuwa mwenyeji saizi, tunaitegemea lini?
Kama tulishaanza Dodoma, basi ujue tuna kila sehemu inafuata, ni taratibu. Ni hatua kwa hatua. Tushaanza hatua ya kwanza, itakuja ya pili, ya tatu, tutafikia malengo. Yeah, my brother.
Sawa. Cha kutubless tu chochote ambacho umekiona, either mtu anatakiwa show kutoka kwako.
Bwana, mimi naitwa RJ the DJ. Kama ambaye hujanifollow, unaweza kunifollow kwenye Instagram page yangu Romy Jones, ROMYJONE bila E, NOS. Tarehe 16 mwezi wa 8 ni siku yangu ya kuzaliwa, na pia ndio siku ambayo nitaachia albamu yangu ambayo nimewashirikisha wasanii kadha wa kadha. Kwa hiyo tukae kwenye page yangu ya Romy Jones, tutaona mengi zaidi. Mimi naitwa Romy Jones, awote.
Okay, sawa. Jamani, tulikuwa na RJ the DJ, tumepiga naye story fresh na kila ambacho atakuwa ameshona wewe, I think utakuwa umeenjoy sana na kila kitu kitakuwa fresh kinoma, na kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza. Asante sana kwa kweli ambao tayari umefuatilia. Mimi naitwa Jay Waladha bwana. Nikufahamisha tu kitu kimoja kwamba kama unahitaji pia kupiga picha kwenye harusi, birthday na vitu vingine vikubwa vya namna hiyo bwana, tunakutana Fari Soft Company Limited ndo wanaohusika na mchongo unakuwa pale Tabata. Kwa hiyo ukipiga tu simu utakutana nao fresh kinoma noma. Pale Instagram tunapatikana @JayWaladha. Lakini pia tunapatikana Syli Classic TV. Mwanangu nyuma ya kamera anaitwa IM Kasa, mimi naitwa Jay Waladha. Asante kwa kushona sisi. Hii ni Home of Entertainment.